Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa ni eneo ya ibada. Tuko kwenye kiwanja cha kanisa. Kwa hiyo ndo tuko mahali hapa leo. Leo tarehe 3 mwezi wa 3 ndo tumehamia hapa. Ndo tumeanza leo ibada hapa rasmi kama unapoona hapa ndo tuko tumeshaanza. Unapoendelea kuangalia ya mazingira ndo ni eneo ya kanisa. Bado mazingira hapo hatujamaliza, lakini imeshaonesha kwamba ile eneo watu wapo na kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kama unapoona haya mazingira hapa, unapoona haya mazingira, naendelea kutazama huku, kuendelea kutazama hii miti, unapoona hii miti, unapoona hii miti hapo, hizi vitambaa, kabla hatujapewa eneo hili, kabla hatujapewa eneo hili, kabla hatujapewa eneo hili, hapo walikuwa ni watoto walikuwa wanafanyia ibada, watoto wa mganga wa kienyeji ambao tuko naye jirani hapa. Kwa hiyo ni wao ndo walikuwa wamefunga hapa, ilikuwa ni kipindi cha Krismasi, wao ndo wamefunga hizi vitambaa. Kwa hiyo unapoangalia hii miti hii, hao ndio walikuwa wanafanyia ibada hapa. Kwa hiyo tuko mahali hapa, Mungu alikuwa ameshatumia kutabiri kwamba kuna kanisa ambalo litakuja kuwepo mahali hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira jinsi yalivyo, unapoangalia, unapotazama, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, tunasema mbarikiwe wote.
Amen.
Tunahitaji pia mchango wenu kwa ajili ya kuijenga eneo hili, kwa maana unapoona bado tunaabudu kwenye mti. Kwa hiyo tunahitaji mchango wenu. Kwa hiyo barikiwe sana sana, na Mungu awafunike, awazingire, awalinde. Amen.
Amen.
Amen.